Sikieni huyu ati you digress, you digress. Yani ushapanga mpaka venye ukiretire kijana wako atachukulia serikali kuja to rule. Are you being serious? Wacha nikwambie, wacha hata kijana wako, wewe mwenyewe umetuchosha vibaya sana. Nikiwezekana leo kunaweza kuja otherwise tukutoe kwa hiyo serikali, the early the better. Kwanza kuharibu sana, wacha tu hata kijana wako huyu hata tuwezi taka kusikia vyale mmetupitishia. Ai, sidhani hata tunaweza kubali hata hiyo familia irudi kwa uongozi tena. Na si kusema tunawachukia, but hata acha tu huyo, hata Wakale ni ngumu sana mtawahi convince Kenyans a Kalenjin to be a leader again, a president in this world, in this Kenya, because how comes tulipea chance ya kwanza Moi, yale alitufanyia for 24 hours, 24 years. Huyu amekuja ametuconfirmia ni ukweli vile mkua Moi alikuwa na watreat. In fact huyu ndio mbaya kuliko hata Moi. Sasa karibu sana sasa unataka kufikiria ati unaweza kuja kutuachia mtoto wako akuje atunyanyasa venye unatunyanyasa. Wacha tu sasa wewe, hata mtoto wako, hata hakuna Mkalenjin mwingine atawahi kuwa president Kenya. Labda in the next 200 years kwenye already tutakuwa tumefuta hizi memories. But kama sisi wenye tumetupitishia serikali mbaya ndio tutakuja kuchaguana in the next 50 years. Sidhani kuna Mkale tena atawahi kuja kuwa president kwa hii Kenya. 'Cause he Wakale yale mmetupitishia ya more than enough. Yaani mnatupiga viboko zetu. Hiyo ndoto unaota, amka ususu, usikojoe kwa kitanda.